Sasa na hivi ndivyo wanawake walivyo, yani ni watu wa kujiamulia tu mambo. Imagine ni kwamba huyu ambaye ni Leila anamkimbiza Kawina mjini usiku huo, Kawina akiwa na pressure sana kwa sababu anampenda sana Leila. Kwa hivyo anakwenda anaendesha gari kwa nguvu, aidha ifike huko mbele, aidha apate ajali kwa bahati mbaya, eti kisa tu amemmisi mlinzi wake. Tena kitu pekee anachotaka kukifanya ni kuweza kumpelekea tu epo, halafu ndo basi tena, kisha kumbusu. Yani hiyo imeisha, yani hakuna jingine tena. Yani hili ni balaa zito kinomanoma. Basi nikualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kimsingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Alafu kisha nikujuze nikwambie tu kwamba tayari mambo ni mazuri kwa sasa. Yani tamthilia hii tayari imeweza kurejea kutokana na kwamba mara tu baada ya kupitia hapa na pale, ni muda mrefu sana, takriban kama wiki na zaidi imeweza kupita ikiwa haijarushwa episode hii. Kwa hivyo moja kwa moja episode imeweza kuachiwa. Kwa hivyo moja kwa moja kwa sasa kila kitu kipo sawa, maana yake hali imeweza kurejea, japokuwa ni majonzi makubwa sana kwa upande mzima wa Kawina na Leila kuwapoteza ndugu zao. Hapa tunasema kwamba da ni balaa zito, lakini ndio hivyo. Samani nyingi zije kwenu watazamaji ambao mnaipenda na kuikubali tamthilia hii, support ziweze kuendelea kama kawaida. Basi mara tu baada ya hapa ni baada ya siku mbili, siku moja, tamthilia hii inaachiwa, ni mwendo wa burudani maridadi zaidi. Basi endelea kuenjoy na kufurahia. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network na hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi. Hapa utapata uchambuzi, lakini pia ukitaka kutazama tamthilia hii moja kwa moja utaipata kupitia chaneli ya Baba Asma moja kwa moja. Lakini hapa Bongo Movie Network sisi tunakufahamisha uchambuzi, nikikufahamisha juu ya kile ambacho aidha kwa upande wako unakiona ni kizuri na kinafaa zaidi. Basi endelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi moja kwa moja nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona ni kwamba nitakufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Lakini tukiachana na swala zima la Kawina kwenda kule mjini ghafla ghafla, tuje mwanzoni kabisa tuweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima Mudi Muzungu kaweza kufanikisha kulala na bidada huyo ambaye ni dada yake na Joha. Kwa hivyo Joha mwenyewe alikuwa akimuuliza pale maswali kwamba je, huyo ni nani? Mudi Muzungu mwenyewe kama unavyojua sisi wanaume waga hatuna mbambamba, yani inapokuja swala la kuweza kupewa, kutunukiwa, tunaita kwa Kiswahili cha kawaida, huwa hakuna swali, lazima uweze kufanya juu ya kile ambacho kinachostahili, kwa sababu hakuna namna nyingine. Ukimwacha ndio hivyo ataenda kutangaza kwamba aidha wewe ni mbovu, elia yako ni mbovu, jogo wako hafanyi kazi. Kwa hivyo inawezekana ni shida ambayo kiufupi inaweza kuibua maswali mazito sana. Kwa hivyo huwa unampa kile mwanamke anachokitaka. Sasa lakini hii imekwenda kuibua balaa zito sana, kwa sababu kumbuka ni kwamba hapa kunakuwa na ugomvi. Sasa je, ni kipi hasa kinachokwenda kujiri? Yule Joa ambaye ni mdogo wake na huyu dada atakuja pia kuweza kumwambia moja kwa atakuja pia kutaka kitu hicho hicho kutoka kwa Mudi Muzungu. Kumbuka tayari ameshakwisha kumpenda. Sasa ugomvi utakapokuja ni kwamba huyu dada yake na Joa alikuwa hampendi kabisa Mudi Muzungu, lakini huyu Joa mwenyewe ndo alikuwa anampenda. Kwa hivyo sasa kinachokuja ni kwamba hapo lazima bifu liweze kuwepo, kwa sababu yule ndo alikuwa anampenda, huyu alikuwa hampendi. Kwa hivyo hapo lazima ukijaribu kufikiria, kuna picha ambayo inayotengenezwa, picha hiyo kiufupi ukiifikiria bado inakuwa haileti picha au maswali rasmi ambayo aidha anaweza kujibu kile ambacho kwa upande wetu binafsi tunakiona kwamba kinafaa. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa mambo ndio yanakwenda kama namna hiyo hapo. Kwa hivyo hapo kazi bado ipo. Tunarejea kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe Diva mwenyewe. Sasa binti amemuita pale, huyu ambaye ni Hawa, kamuita kuweza kumuelezea hali halisi ambayo iliyojiri pale. Sasa kama unavyojua ni kwamba mwamba mwenyewe kafika pale, na kama unavyojua watu wenye pesa huwaga hawaongei sana, ni jambo moja tu kwamba niachie hilo swala. Sasa je, ni kipi hasa kinachojiri? Kumbuka ni kwamba mwamba mzima katika ile video aliyorekodi aliweza kumwambia Hawa kwamba ana video moja ambayo ipo kwenye simu, halafu zingine zipo kwa mwanaye. Sasa hili linakuja kuwa ni bifu ambalo kiufupi litakuwa halina mwamuzi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo Na namna jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo moja kwa moja kinachofuata hapo ni vita ambayo haina mwisho, vita ambayo itakuwa ni balaa kinoma noma, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo basi kwa sababu jamaa katishiwa, kwa hivyo inabidi atafute mbinu nyingine ya kuweza kumtishia huyu binti, kwa sababu anajua kabisa sio mume wake, anajua sio mume wake. Kwa hivyo hapa kwa asilimia kubwa Hawa kajichanganya, kwa sababu kaenda kushtaki kwa ule mwamba. Yule mwamba kashtaki, alafu kama vile anajua na kila kitu. Sasa hapa Hawa anakuja kuletewa kizingiti kingine kwamba anapeleka taarifa kwa mume wake, la sivyo amzuie yule jamaa asimsumbue. Hicho ndicho kitu ambacho kinachokuja. Kwa hivyo ukijaribu kufikia kwa akili ya kawaida hapo bado Hawa kashajichanganya, yani kiufupi bado ana kazi nzito sana ambayo kuikamilisha itakuwa ni vibaya sana, yani ni ngumu sana. Kwa upande mzima wa Cindy kwa sasa anahangaika maisha yake ndio hivyo tena, ni ya kuzunguka zunguka, haelewi afanyeje, moja mbili haikai, haelewi afanyeje. Ndio hivyo kashachezea pesa za watu, manake hakuna kinachoendelea. Kifupi binafsi story kidogo inakuwa inatuchanganya sana. Kistory kuna namna ambavyo inajaribu kuwekwa inagoma, inajaribu kuwekwa inagoma. Kwa hivyo tuendelee tu kuvumiliana ndugu watazamaji, namna ambavyo kuna sehemu tulifeli kidogo, kwa sababu nilipoangalia idea ambayo ilikuwa imewekwa ni idea ilikuwa kichawi, lakini ikagoma. Sasa hapa inakuwa ni kibarua na kizaazaa kizito sana. Sasa tuachane na hayo, kuna issue nyingine pia ya mwamba mwenyewe huyo ambaye ni mwamba Jordan. Jordan kwa sasa kaamua maisha mapya kabisa ambayo kiufupi ameamua ndo yawe maisha yake. Kumbuka kwamba Jordan kwa sasa ameamua kwamba anahitaji kuweza kuhakikisha anampata nani huyu ambaye ni Vai. Sasa kitu pekee anachoforce hapo ni kuweza kulala naye. Pindi atakapolala naye basi ndo hivyo stori za kuweza kumtafuta Manyanya zitakuwa zimeishia hapo. Na kwa hivyo kwa sasa hapa Vai da amepatikana kweli kweli, na lazima mwamba aweze kulala naye. Ni hapo ndipo kitu ambacho kiufupi itakuwa ni balaa zito kinoma noma. Da se ni jambo ambalo kifupi huwezi kuzungumzia sana, lakini endelea kuenjoy. Sasa mpa mwenyewe Diva, tunamuita Diva au Kisinza. Huyu ni Kisinza. Kisinza mwenyewe. Sasa Diva mwenyewe huyu ambaye ni Kisinza, jamaa kaamua kumuita mshikaji Lomio. Kamwambia kwamba asicheze na moto, atapotezwa kama akileta masiala. Kwa hivyo moja kwa moja inabidi asilete masiala kweli, kwa sababu Diva ni mtu ambaye kiufupi huwa hapendagi mambo ya masiala masiala na huwa hapendi kabisa michezo michezo. Kumbuka yeye ni mtu mwenye pesa, kwa hivyo watu wenye pesa kama unavyojua waga wana namna fulani hivi ambao kiufupi waga hawanaga masiala. Kwa hivyo moja kwa moja inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network. Kwa leo niseme sina ziada, tukutane katika hatua inayofuata. Huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message.
Which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa na hivi ndivyo wanawake walivyo, yani ni watu wa kujiamulia tu mambo. Imagine ni kwamba huyu ambaye ni Leila anamkimbiza Kawina mjini usiku huo, Kawina akiwa na pressure sana kwa sababu anampenda sana Leila. Kwa hivyo anakwenda anaendesha gari kwa nguvu, aidha ifike huko mbele, aidha apate ajali kwa bahati mbaya, eti kisa tu amemmisi mlinzi wake. Tena kitu pekee anachotaka kukifanya ni kuweza kumpelekea tu epo, halafu ndo basi tena, kisha kumbusu. Yani hiyo imeisha, yani hakuna jingine tena. Yani hili ni balaa zito kinomanoma. Basi nikualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kimsingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Alafu kisha nikujuze nikwambie tu kwamba tayari mambo ni mazuri kwa sasa, yani tamthilia hii tayari imeweza kurejea kutokana na kwamba mara tu baada ya kupitia hapa na pale, ni muda mrefu sana, takriban kama wiki na zaidi imeweza kupita ikiwa haijarushwa episode hii. Kwa hivyo moja kwa moja episode imeweza kuachiwa. Kwa hivyo moja kwa moja kwa sasa kila kitu kipo sawa, maana yake hali imeweza kurejea, japokuwa ni majonzi makubwa sana kwa upande mzima wa Kawina na Leila kuwapoteza ndugu zao. Hapa tunasema kwamba da ni balaa zito, lakini ndio hivyo. Samani nyingi zije kwenu watazamaji ambao mnaipenda na kuikubali tamthilia hii, support ziweze kuendelea kama kawaida. Basi mara tu baada ya hapa ni baada ya siku mbili siku moja tamthilia hii inaachiwa, ni mwendo wa burudani maridadi zaidi. Basi endelea kuenjoy na kufurahia. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network na hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi. Hapa utapata uchambuzi, lakini pia ukitaka kutazama tamthilia hii moja kwa moja utaipata kupitia chaneli ya Baba Asma moja kwa moja. Lakini hapa Bongo Movie Network sisi tunakufahamisha uchambuzi, nikikufahamisha juu ya kile ambacho aidha kwa upande wako unakiona ni kizuri na kinafaa zaidi. Basi endelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi moja kwa moja nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona ni kwamba nitakufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Lakini tukiachana na swala zima la Kawina kwenda kule mjini ghafla ghafla, tuje mwanzoni kabisa tuweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima Mudi Muzungu kaweza kufanikisha kulala na bidada huyo ambaye ni dada yake na Joha. Kwa hivyo Joha mwenyewe alikuwa akimuuliza pale maswali kwamba je, huyo ni nani? Mudi Muzungu mwenyewe kama unavyojua sisi wanaume waga hatuna mbambamba, yani inapokuja swala la kuweza kupewa kutunukiwa, tunaita kwa Kiswahili cha kawaida, huwa hakuna swali, lazima uweze kufanya juu ya kile ambacho kinachostahili, kwa sababu hakuna namna nyingine. Ukimwacha ndo hivyo ataenda kutangaza kwamba aidha wewe ni mbovu, elia yako ni mbovu, jogo wako hafanyi kazi. Kwa hivyo inawezekana ni shida ambayo kiufupi inaweza kuibua maswali mazito sana. Kwa hivyo huwa unampa kile mwanamke anachokitaka. Sasa lakini hii imekwenda kuibua balaa zito sana, kwa sababu kumbuka ni kwamba hapa kunakuwa na ugomvi. Sasa je, ni kipi hasa kinachokwenda kujiri? Yule Joa ambaye ni mdogo wake na huyu dada atakuja pia kuweza kumwambia moja kwa atakuja pia kutaka kitu hicho hicho kutoka kwa Mudi Muzungu. Kumbuka tayari ameshakwisha kumpenda. Sasa ugomvi utakapokuja ni kwamba huyu dada yake na Joa alikuwa hampendi kabisa Mudi Muzungu, lakini huyu Joa mwenyewe ndo alikuwa anampenda. Kwa hivyo sasa kinachokuja ni kwamba hapo lazima bifu liweze kuwepo, kwa sababu yule ndo alikuwa anampenda, huyu alikuwa hampendi. Kwa hivyo hapo lazima ukijaribu kufikiria, kuna picha ambayo inayotengenezwa, picha hiyo kiufupi ukiifikiria bado inakuwa haileti picha au maswali rasmi ambayo aidha anaweza kujibu kile ambacho kwa upande wetu binafsi tunakiona kwamba kinafaa. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa mambo ndio yanakwenda kama namna hiyo hapo. Kwa hivyo hapo kazi bado ipo. Tunarejea kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe Diva mwenyewe. Sasa binti amemuita pale, huyu ambaye ni Hawa, kamuita kuweza kumuelezea hali halisi ambayo iliyojiri pale. Sasa kama unavyojua ni kwamba mwamba mwenyewe kafika pale, na kama unavyojua watu wenye pesa huwaga hawaongei sana, ni jambo moja tu kwamba niachie hilo swala. Sasa je, ni kipi hasa kinachojiri? Kumbuka ni kwamba kumwamba mzima katika ile video aliyorekodi aliweza kumwambia Hawa kwamba ana video moja ambayo ipo kwenye simu, halafu zingine zipo kwa mwanaye. Sasa hili linakuja kuwa ni bifu ambalo kiufupi litakuwa halina mwamuzi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo Na namna jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo moja kwa moja kinachofuata hapo ni vita ambayo haina mwisho, vita ambayo itakuwa ni balaa kinoma noma, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo basi kwa sababu jamaa katishiwa, kwa hivyo inabidi atafute mbinu nyingine ya kuweza kumtishia huyu binti, kwa sababu anajua kabisa sio mume wake, anajua sio mume wake. Kwa hivyo hapa kwa asilimia kubwa Hawa kajichanganya, kwa sababu kaenda kushtaki kwa ule mwamba. Ule mwamba kashtaki, alafu kama vile anajua na kila kitu. Sasa hapa Hawa anakuja kuletewa kizingiti kingine kwamba anapeleka taarifa kwa mume wake, la sivyo amzuie yule jamaa asimsumbue. Hicho ndicho kitu ambacho kinachokuja. Kwa hivyo ukijaribu kufikia kwa akili ya kawaida hapo bado Hawa kashajichanganya, yani kifupi bado ana kazi nzito sana ambayo kuikamilisha itakuwa ni vibaya sana, yani ni ngumu sana. Kwa upande mzima wa Cindy kwa sasa anahangaika, maisha yake ndio hivyo tena, ni ya kuzunguka zunguka, haelewi afanyeje, moja mbili haikai, haelewi afanyeje. Ndio hivyo kashachezea pesa za watu, manake hakuna kinachoendelea. Kifupi binafsi hii story kidogo inakuwa inatuchanganya sana. Hii story kuna namna ambavyo inajaribu kuwekwa inagoma, inajaribu kuwekwa inagoma. Kwa hivyo tuendelee tu kuvumiliana ndugu watazamaji, namna ambavyo kuna sehemu tulifeli kidogo, kwa sababu nilipoangalia idea ambayo ilikuwa imewekwa ni idea ilikuwa kichawi, lakini ikagoma. Sasa hapa inakuwa ni kibarua na kizaazaa kizito sana. Sasa tuachane na hayo, kuna issue nyingine pia ya mwamba mwenyewe huyo ambaye ni mwamba Jordan. Jordan kwa sasa kaamua maisha mapya kabisa ambayo kiufupi ameamua ndo yawe maisha yake. Kumbuka kwamba Jordan kwa sasa ameamua kwamba anahitaji kuweza kuhakikisha anampata nani huyu ambaye ni Vai. Sasa kitu pekee anachoforce hapo ni kuweza kulala naye. Pindi atakapolala naye basi ndo hivyo stori za kuweza kumtafuta Manyanya zitakuwa zimeishia hapo. Na kwa hivyo kwa sasa hapa Vai da amepatikana kweli kweli, na lazima mwamba aweze kulala naye. Ni hapo ndipo kitu ambacho kiufupi itakuwa ni balaa zito kinoma noma. Da se ni jambo ambalo kifupi huwezi kuzungumzia sana, lakini endelea kuenjoy. Sasa mpa mwenyewe Diva, tunamuita Diva au Kisinza. Huyu ni Kisinza. Kisinza mwenyewe. Sasa Diva mwenyewe huyu ambaye ni Kisinza, jamaa kaamua kumuita mshikaji Lomio. Kamwambia kwamba asicheze na moto, atapotezwa kama akileta masiala. Kwa hivyo moja kwa moja inabidi asilete masiala kule, kwa sababu Diva ni mtu ambaye kiufupi huwa hapendaji mambo ya masiala masiala, na huwa hapendi kabisa michezo michezo. Kumbuka yeye ni mtu mwenye pesa, kwa hivyo watu wenye pesa kama unavyojua waga wana namna fulani hivi ambao kiufupi huwaga hawanaga masiala. Kwa hivyo moja kwa moja inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network. Kwa leo niseme sina ziada, tutakaye katika tunayofuata. Huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Asante kwa kuwa na mimi. Sasa na hivi ndivyo wanawake walivyo, yani ni watu wa kujiamulia tu mambo. Imagine ni kwamba huyo ambaye ni Leila anamkimbiza Kawina mjini usiku huo, Kawina akiwa na pressure sana kwa sababu anampenda sana Leila. Kwa hivyo anakwenda anaendesha gari kwa nguvu, aidha ifike huko mbele, aidha apate ajali kwa bahati mbaya, eti kisa tu amemisi mlinzi wake. Tena kitu pekee anachotaka kukifanya ni kuweza kumpelekea tu epo, halafu ndo basi tena, kisha kumbusu. Yani hiyo imeisha, yani hakuna jingine tena. Yani hili ni balaa zito kinoma noma. Basi nikualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kimsingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Alafu kisha nikujuze nikwambie tu kwamba tayari mambo ni mazuri kwa sasa. Yani tamthilia hii tayari imeweza kurejea kutokana na kwamba mara tu baada ya kupitia hapa na pale, ni muda mrefu sana, takriban kama wiki na zaidi imeweza kupita ikiwa haijarushwa episode hii. Kwa hivyo moja kwa moja episode imeweza kuachiwa. Kwa hivyo moja kwa moja kwa sasa kila kitu kipo sawa, maana yake hali imeweza kurejea, japokuwa ni majonzi makubwa sana kwa upande mzima wa Kawina na Leila kuwapoteza ndugu zao. Hapa tunasema kwamba da ni balaa zito, lakini ndio hivyo. Samani nyingi zije kwenu watazamaji ambao mnaipenda na kuikubali tamthilia hii, support ziweze kuendelea kama kawaida. Basi mara tu baada ya hapa ni baada ya siku mbili siku moja tamthilia hii inaachiwa, ni mwendo wa burudani maridadi zaidi. Basi.
Endelea kuenjoy na kufurahia. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network na hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi. Hapa utapata uchambuzi, lakini pia ukitaka kutazama tamthilia hii moja kwa moja utaipata kupitia chaneli ya Baba Asma moja kwa moja. Lakini hapa Bongo Movie Network sisi tunakufahamisha uchambuzi, nikikufahamisha juu ya kile ambacho aidha kwa upande wako unakiona ni kizuri na kinafaa zaidi. Basi endelea kuenjoy, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi moja kwa moja nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona ni kwamba nitakufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Lakini tukiachana na swala zima la Kawina kwenda kule mjini ghafla ghafla, tuje mwanzoni kabisa tuweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima Mudi Muzungu kaweza kufanikisha kulala na bidada huyo ambaye ni dada yake na Joha. Kwa hivyo Joha mwenyewe alikuwa akimuuliza pale maswali kwamba je, huyo ni nani? Mudi Muzungu mwenyewe kama unavyojua sisi wanaume waga hatuna mbambamba. Yaani inapokuja swala la kuweza kupewa, kutunukiwa tunaita kwa Kiswahili cha kawaida, huwa hakuna swali, lazima uweze kufanya juu ya kile ambacho kinachostahili, kwa sababu hakuna namna nyingine. Ukimwacha ndio hivyo ataenda kutangaza kwamba aidha wewe ni mbovu, area yako ni mbovu, jogo wako hafanyi kazi. Kwa hivyo inawezekana ni shida ambayo kiufupi inaweza kuibua maswali mazito sana. Kwa hivyo huwa unampa kile mwanamke anachokitaka. Sasa lakini hii imekwenda kuibua balaa zito sana, kwa sababu kumbuka ni kwamba hapa kunakuwa na ugomvi. Sasa je, ni kipi hasa kinachokwenda kujiri? Yule Joa ambaye ni mdogo wake na huyu dada atakuja pia kuweza kumwambia moja kwa atakuja pia kutaka kitu hicho hicho kutoka kwa Mudi Muzungu. Kumbuka tayari ameshakwisha kumpenda. Sasa ugomvi utakapokuja ni kwamba huyu dada yake na Joa alikuwa hampendi kabisa Mudi Muzungu, lakini huyu Joa mwenyewe ndo alikuwa anampenda. Kwa hivyo sasa kinachokuja ni kwamba hapo lazima bifu liweze kuwepo, kwa sababu yule ndo alikuwa anampenda, huyu alikuwa hampendi. Kwa hivyo hapo lazima ukijaribu kufikiria, kuna picha ambayo inayotengenezwa, picha hiyo kiufupi ukiifikiria bado inakuwa haileti picha au maswali rasmi ambayo aidha anaweza kujibu kile ambacho kwa upande wetu binafsi tunakiona kwamba kinafaa. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa mambo ndio yanakwenda kama namna hiyo hapo. Kwa hivyo hapo kazi bado ipo. Tunarejea kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe Diva mwenyewe. Sasa binti amemuita pale, huyu ambaye ni Hawa, kamuita kuweza kumuelezea hali halisi ambayo iliyojiri pale. Sasa kama unavyojua ni kwamba mwamba mwenyewe kafika pale, na kama unavyojua watu wenye pesa huwaga hawaongei sana.